Ahadi ya kuitua mwizi. Subiri. Siwaja. Tulia, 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 tulia. Naibadilisha hii. Subiri. Kama Simba atamfunga Azam tarehe 26, Simba mbovu. Alafu Shabalala anacheza kama Madebode kweli. Naomba washabiki wa Simba wachukue panga refu walinoe. Hilo panga lisuguliwe, William asugue, alafu wanilaze chini, wanitenganisha kiwiliwili. Na serikali wasiingilie hilo swala. William, narudieni tena, kwa Simba ilivyo mbovu, akikutana tarehe 26 mnafungwa. Hey.
Tegemea kwamba leo tungepata full capacity, ila mambo mengi, ratiba nazo zimekuwa nyingi na mambo mengi magumu. Tunawashukuru wale waliojitokeza na tunawapa pongezi kwa mioyo yao ya kujitolea, na sasa tunaangalia kwenye mashindano mengine katika ligi na kadhalika.
Mwenyekiti, project imeonekana kulipa kufanya mabadiliko ya kikosi na mwenendo wa timu unaonekana kuwa mzuri.
Ninachoweza kusema kwamba nimesema tangu awali, labda pengine ninyi mlikuwa mjafika, kwamba ujenzi wa timu ni hatua zinazoendelea. Yaani leo tunajenga timu inacheza, tunapoona pana mapungufu tunaendelea kujenga hivyo hivyo mpaka tutafikia hatua timu itarudi katika hali nzuri zaidi.
Tunaona baadhi ya maoni kutoka mashabiki kuhusiana na mchezaji Elie Mpanzu. Vipi kwenu kwenye bodi ya viongozi, kuna lolote kuhusiana na mchezaji huyu kutua ndani ya klabu ya Simba?
Nimejibu swali hilo awali. Huwezi ukaona kinywa kinazungumza alafu ukauliza mdomo uko wapi.
Inamaanisha nini hiyo, kiongozi?
Inamaanisha nilichosema,
Mwenyekiti, mingi sana kwa mashabiki wakikusema hapa na vile, una lipi la kuambia?
Maanake Mpanzu ni mali halali ya Simba.
misukosuko ni jambo la kawaida katika binadamu, lakini pia mimi naongoza timu ya mpira, siongozi madrasa au siongozi taasisi ya dini. Kwa hiyo watu wa mpira wana mambo yao na ndio tunakwenda nayo.
Lakini kipindi kama hicho waga unakuwa na subra au inakuwaje?
Hilo ni jambo ambalo unatakiwa ujiulize na ujijibu wewe mwenyewe.
Kivipi sasa?
Sasa unauliza nina subira vipi na unaniona mimi mwenyekiti wa Simba?
Mwenyekiti, kwa faida yetu.
Asanteni sana.